Yo, what's up everybody? Ni aje kama kawaida, John Jackson right here, Msanuaji. Karibu kwenye Ghetto. Of course, hii ni show mpya inaitwa Ghetto. Tunafahamu magetoni ni sehemu ambapo inatoa superstars, inatoa watu makubwa ambao wamefanya vitu vikubwa na wanaendelea kufanya vitu vikubwa sana, au sio bana? So nitakuwa hapa nakupa episode tofauti tofauti, nitakuletea celebrities tofauti tofauti kwenye entertainment industry, kwenye siasa, kwenye fashion na sehemu nyingine zote. This is your boy, Ghetto Boy, Msanuaji. Hata cheers kidogo mnyamwezi wangu.
The new show Ghetto.
Yes sir.
Ghetto Boy. That's nice nickname mpya kali, Ghetto Boy.
Au sio? Tumeenda Kinyamwezi. Safi. Malume, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanatokea magetoni. Au sio bana? Na ukiyafuatilia kwa mfano kwenye moja kati ya track zako sio kuimba kabisa kwamba ulianza yani geto lako la kwanza ulianza na godoro, jiko na sabufa. Of course najua zipo moments nyingi sana magetoni. Ipi ni moments au zipi ni moments ambazo unazikumbuka unasema yo, katika moment zangu ambazo ni the best kabisa magetoni ni hizi, na of course katika moment zangu ambazo naona kabisa da ilikuwa ni kipengele lakini tulifanikiwa kutoboa.
Au ghetto kwanza ambalo tulikuwa tumeanza, ambao nilikuwa nimekaa Kijitonyama, ghetto la kwanza kabisa tulikuwa nimepangisha, nilikuwa naishi kwa naishi na nani. Wakati huo naye alikuwa ni star kabisa, na ile maisha ya muziki kwa furaha vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ghetto ambayo kwanza ilikuwa ile godoro yenyewe ilikuwa bado halipo. Kwa hiyo for the first zile siku kama mbili tatu tulikuwa tunalala chini, yani lakini ni kama ulimi, sijui ukisema ulimi unaelewa, watu wanauza godoro wanaelewa. Ni kama zile ambazo umeweka kama kwenye soundproof ulizoweka, umeelewa, kipande cha hiyo then ambacho ndio kinaweka.
Yeah.
Kwa hiyo mimi pale nalala, alafu bibi ananilalia kifuani. Nikichoka labda baadaye ndo namuacha, si unanielewa. Kwa hiyo for the past few days mpaka ambapo tukaanza kujipanga, lakini that's the hardest moment ambayo nakumbuka kabisa. Na kwa ni ghetto fulani, na jirani yangu alikuwa ni Stukiza kwenye ghetto kingine cha pili yake, yeah, ambapo mimi na Stukiza wote tulikuwa na maana bathroom, nini, bathroom tuna share wote, mimi na Stukizi ya nje, lakini ndo hapo tulipoanza maisha.
Pale pale.
Nakumbuka kabisa Kijitonyama hiyo, nakumbuka ghetto la kwanza la Stukizi na ghetto langu nyumba moja yeah, kulikuwa nalipa 40,000.
Oh. Yeah. Kitu la kwanza bana ni noma sana. So maisha yalikuwaje? Yaani upo na
Tulikuwa na majira yalikuwa makubwa sana kuliko kipato, unaelewa? Alafu the time ambayo tunafanya maamuzi hiyo, unajua sometimes unaweza kuwa mmesha spend, umechezea chezea pesa, alafu akili yako sasa una kaufano unakataka cha kukaa mwenyewe, alafu muda labda ile inakata.
yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi fulani tu cha mpito, kwa sababu after movement, yani baada ya muda kidogo movement ziendelea ku grow na tuka grow fast sana. Yeah, ilikuwa ni kipindi ambacho tumefanya maamuzi, lakini kulikuwa hamna mzunguko mzuri kwa muda huo, kwa hiyo tulitumia zile limited resources.
Yeah. So hizo ni baadhi ya moments. Nataka kufahamu wakati umempata naye ile ndio zile una approach na nini, the moment ilivyokuwa ulivyoanza papo kwa approach ukampeleka kwenye ghetto lako huyo mzee, godoro lenyewe ndo kama hivyo, ulimi huu hapa.
Yeah.
How was it?
Sasa kwanza naye tumekutana Dodoma kwenye video ya Simao. Simao alikuwa anafanya kazi Beyond Production, ilikuwa ni studio iko Dodoma.
Yeah.
Na mimi wakati nilikuwa nimetoa nyimbo inaitwa Sembe Dola 2016. Kesi Simao alikuwa anamjua since way back, kuna project tulikuwa tunafanya maabara hapo, kulikuwa na musician kwa wilaya kipindi hiyo wa Dodoma alikuwa Biti Mkwasa.
Yeah.
BBA bin kubwa. Biti Mkwasa ndo alikuwa kwa wilaya yetu muda ule. Tunafanya project moja ya kujenga maabara, kuchangia kujenga maabara kama artist wa Dodoma.
Oh.
Sasa nilikutana na Simao sababu alinitambulisha brother yangu anaitwa Kid ambaye ni producer.
Yeah.
Sababu huu dogo naye ni mkali, dogo mwado kwenye project naye akamuongeza. Sasa mimi ndo nilikuwa nasimamia ile project. Ndio wasanii wengi wa Dodoma back in the days. So tulikuwa tunaendelea kujuana na nilikuwa namkubali sana.
Yeah.
Then Ikawa imefika muda sasa na ngoma yake ni Tomedit.
Okay.
Kwa nyimbo mimi nilipenda nikafanya chorus. So the time director Nicholas ana rise ameshafanya video na Mitego, akaja kufanya video yangu ya Sembe Dodo.
Yeah.
Wale Beyond Production walikuwa wanataka kufanya naye video, kufanya video ya Simao. So the video ya Sembe Dodo tulishoot na sister yangu mmoja anaitwa Rose Leader, umeelewa? Umeelewa? Shout out to her, na tulifanya vizuri, lakini ile ni video pekee ambayo Rose alifanyaga na kufanya tena video nyingine tena, aliendaga na mambo yake mengine.
Yeah.
Yuko na maisha yake yuko so private, unaelewa. Kwa hiyo pia madirector walikuwa wanataka mtu ambaye atakuwa yuko na vibe na nini.
Yes.
So kwa ndio bwana, hii video kuna modo noma, umeelewa hivi na hivi. Kwa hiyo yeah, tulivyoenda kwenye ile video, mimi nenda kwenye ile, nienda Beyond Production ndo siku ya kwanza nimekutana naye.
Ana unyamwezi.
Kwa hiyo tukaenda kwenye ile video tukashoot, siku ya kwanza tukarudia. Then that's when sababu tulipokutana tu muda ule, yani tulikuwa, umeelewa, kwa hiyo ndo tulipoanza yani tulipokutana for the first time.
Okay. Yeah. So mkatoka 104.4 ndogo ndogo.
Baadaye akaja kufanya maisha na muziki video kubwa, umeelewa, na akawa mkubwa sana. Nakumbuka ile video ilikuwa ilienda sana viral sana, sijui wana katika moja wa mamodo ambao umewahi kutokea kwenye video alafu baadaye akawa mkubwa kwenye maisha ya kawaida ni yeye, umeelewa?
For real.
Kwa baada ya pale sasa ndo tu na mimi nimerudi da nafanya kazi da, ndio na sasa akawa ameshift mimi da. Tulipoanza sasa maisha. Kwa maisha tunapoanza tayari alikuwa na umaarufu mkubwa kabisa, na mimi pia usimsahau alikuwa ameshatoka na mtu kama hiyo.
Okay, so natamani kufahamu baada ya kuwa umeshaanza kutengeneza maisha, the moment ambapo mmefikia mkasema baada ya kila mtu aendelee na mbanga zake, mimi nafanya mishe zangu na wewe fanya mishe zangu, nini kilitokea hapo katikati?
Unajua scenario kwanza ya movement sasa, kwa sababu kipi na nahisi ambako tulikuwa tunaanza, mimi nilikuwa bado nilikuwa na ile, unajua wanasemaje, na ile speed kama ya tiger ya kutaka kutoka, lakini bado sijui unanielewa, sijafika ile sehemu, sijapata ile momentum sasa kwamba ya kutaka ya kufika.
Yeah.
Yaani mimi naamini muziki wangu umekuwa unaniwa process ya day by day. Si kutoka kama nilitoa nyimbo moja au nyimbo mbili nikawa nimetoka.
Yeah.
Mimi nimetoa miziki mingi siku baada ya siku, ni graph baada ya graph, graph, umeelewa? Mpaka inafika muda labda sasa natengeneza live road kutokea kwenye muziki wa Kwa hiyo kwangu mimi kwanza yeye wakati nimemuona akiwa bado haja star, unaelewa, akawa star mkubwa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niliweza kuenda ile moment mpaka nikawa nimeshajua jinsi ya kwenda naye. Unaelewa?
Yeah.
Kuna hisi tatizo lilikuja kubwa wakati tuko wote. Unaelewa? Mimi na mimi sasa nikaanza kwenda. Umeelewa? So the moment na mimi nilipoanza kwenda, sasa na mimi nakutana na dunia ya nje. Umeelewa? Nakutana labda, umeelewa, nakutana labda na warembo na nini, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sasa mimi simfuatilii mwenzangu sana, labda sijui mimi kama yanachita au nini, labda na mimi pengine labda nakamatwa mara moja mbili chache, labda kuna vitu mimi labda naonesha ambapo inaashiria kwamba sasa kwa sasa hivi, kwa sababu muziki wako unaenda sasa hivi, sasa unaanza kuzingua, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo lakini hizi changamoto za kibinadamu, kwa sababu sasa na mimi sasa ndo muda wangu na mimi nilikuwa nimeanza kwenda.
Yes.
Kwa hiyo kwa pressure ilikuwa inazidi kuwa kubwa kila siku baada ya siku baada ya siku, sababu maarufu na vitu na moment na muda unapokuwa unazidi kwenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikawa imefika kipindi sasa kuna visa vimeshakuwa vingi vingi vingi, vitu vimeshagombana sana, watu tumefika hatua ya mwisho kwamba ya kuachana, unaelewa, ambako kwa hiyo ilikuwa ni kusema ya kuipa nafasi hii moment kwamba sasa hivi
I'm putting this
lakini katika kipindi cha kwanza ambacho tulikuwa tunaachana, mimi nilikuwa bado sipo tayari.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nilijitahidi sana kutafuta watu bwana, niambie niongee naye, ongee naye, ongee naye, ongee naye, lakini tumegawana vitu tukaachana, umeelewa?
Nilikuwa najitahidi sana kutafuta watu lakini tumegawana vitu, tumeachana, umeelewa.
Yeah.
Akawa ameanzisha movement nyingine, akawa ameenda, akawa amepanga sehemu nyingine na vitu vingine kama hivyo. Sasa mimi nikawa nimekaa mtu ambaye niko down sana.
Sasa watu wengine wakawa wanaona huyu jamaa kwa nini anakuwa yuko down. Kwa hiyo na mimi sasa watu wakaanza kunipa habari.
Yeah.
Kwa nini unakuwa down, mbona mwenzio anafanya vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hata zile sababu za kuachana zinakuwa kwamba unaona okay, sawa, it's okay.
Yeah.
Lakini hapo ambapo tulikuwa tumeshaachana, kwa sababu sisi tuliachana kinyuma sana, tofauti na watu ambao walikuwa wanaona ile story ilikuja kutokea mwezi wa 10, mwezi wa 20, lakini tulikuwa tumeachana karibu mwezi wa kwanza, ambapo ikatokea bahati mbaya kaumwa.
Yeah.
Aliumwa sana, na nakumbuka siku moja alipoumwa nilipiga simu ikaenda Kiza, tukaenda pale kwa gari ya Kiza, tukaenda pa kusini Saudi, tukakaa tukaona mazidio mbaya before tukamchukua pale tukaenda hospitali. Kufika hospitali check up haieleweki, mambo hii ni pressure siku hii ni leo hapo tushaachana kabisa. Mwisho wa siku yani karibia saa 8 za usiku, saa 9 kila mtu ameshaenda nyumbani kwake, nimebaki mimi peke yangu hospitali.
Yeah.
Nikabaki naye pale, tukaruhusiwa kwa kuhusiana na ile hofu na ule ugonjwa nini kabisa. Sasa tushakuwa separated, mimi na niko nakaa kwangu, nakaa kwa ikabidi twende kwangu. Endelea fika kwangu, ilikuwa kipindi kile ule mtihani wa yale maradhi ilikuwa ni muda mrefu, nafikiri ni zaidi ya kama wiki 3 au mwezi, niliumwa sana, ambayo tushaachana tumegawana vitu.
Yeah.
Nikapiga hesabu ile nyumba gharama, na kipindi yangu na show na nini, nikaona kabisa mimi hapa hii nyumba kwa sasa hivi mimi kwanza kwangu sio kipaumbele kwa nyumba gharama vile. Kwa hiyo nikasema kama vipi niende nikatafuta zangu, nirudi zangu ghetto, Kijitonyama au wapi, umeelewa?
Yeah.
Niweze kujipanga kwa sababu sasa hivi nakaa peke yangu bacha, sina mwanamke, umeelewa? Mwanamke anakaa kivyake.
Yeah.
Kwa mimi ningeweza nikajipanga, nikaenda kufanya movement zangu. Hilo wazo nikampa yeye kwamba bwana, mimi hapa naona niachie nyumba, ila nirudi zangu mimi Kijitonyama.
Ndio.
Akanambia kwanza kwa nirudi Kijitonyama wakati kama wewe kodi yako inaisha, wakati mimi kule nyumba na nyumba mpya nimelipia kodi. Kwa nini vitu usilete kule? Hiyo yako unataka kupanga.
Yeah.
Toa nyimbo, hujatoa toa nyimbo, wenzao wanatoa nyimbo. Wakina Kando, kina Runya wenzao wanatoa nyimbo. Wewe umekaa hujatoa nyimbo toka umetoa la moto, hujatoa nyimbo. Umeelewa? Basi akili moja inaniambia ni wewe Malume, hebu unasikiliza wewe, akili nyingine inaniambia hebu ingia kwenye huo mtego. Usiingie, inaniambia nenda ukajionee mambo ya mwisho. Mimi nasema ni wewe mtoto, ni unajua naona kama mambo ananiambia wewe mtoto wewe, umekuja kuona shetani gani? Basi nakumbuka ile kweli ile nikaenda nikapiga kideo, nikachukua vitu nikaambia kwa mama.
Acha.
Eh. Hapa hapa katikati. 2020 hapo, nimeshaiti nini?
Tuko vizuri yani.
Lakini nimekwama kwa sina nyumba. Kapiga kidogo nikahamia kwa mama.
Wow.
Sasa nikwambia pale kwa mama ndo. Ndio sasa nikapata sasa sinema. Kwa hiyo ikawa sasa it's so tough, it's so hard kwa sababu umeelewa, kuna ile moment unauliza kwa magetoni ushapiga misele, unataka kuuliza kwa magetoni hata uingia labda ile labda kimetoka nini nini, afu mshika magetoni unaona kama taa zimezimwa, afu utafungua yupo pale kwa juu. Unaelewa?
Yupo hayupo?
Ah, yupo.
Ni bovu hiyo sasa ungefanya.
Ah, alafu inakuwa nimecheza block sehemu zote.
Acha.
Yaani inabidi nitafutize labda kwenye snap ya rafiki, ndio naangalia labda wapi ule klabu gani. Alafu nikijiangalia maume muda wote sina uwezo wa kuchukua hata bodaboda labda kuibuka hiyo sehemu.
Oh, sio poa ujue.
Ya hivyo. Unaelewa? Sasa maume naingia ndani, napiga zangu sala na uchumi. Ah, unaelewa? Kirudi namfungulia fresh. Kwa nikawa nimekaa kwenye mazingira yao, nimetia kwenye mingi. Alafu washikaji zangu washaniambia sana kiasi kwamba muda huu siwezi kumsimulia mtu yoyote mimi nawapitia, kwa sababu watu washataka kunitoa sana. Alafu mimi tena nimejirudisha.
Eh.
Umeelewa? For that time ndo nikaona okay, and it's over. Kwa lakini kwa sababu tulikuwa tuko pale tunakaa wote, kwa mimi nika taratibu naanza kujipanga. Lakini sasa Mungu unajua sio Asumani. Kwa hiyo ile nyimbo nakumbuka nilipotoa, unajua nyimbo msanii wote unapotoa nyimbo, hata kama ushafanyaga nyimbo, umetoa nyimbo nzuri, pesi, hata kama ushafanyaga hit song.
Eh. Yeah.
Unapokuwa unakaa kimya ile ndio unajitengenezea mazingira mengi. Unapotoa nyimbo hata kama haijaenda haijafanya vizuri, ile response, kuna response unapata pale msanii umetoa nyimbo, unafanya zile interview zile wiki mbili za mwanzo.
Yes. Yeah.
Pale msanii unarudi tena unakuwa unaonekana. Kwa hiyo it's easy kwa wewe watu kuconsider kwenye show kwa sababu pia una hits za nyuma unafanyaga vizuri.
Yeah.
Kwa Mungu sasa umani, nakumbuka kipindi kile na Mungu amlaze President Magufuli mahali pema, kwa sababu nakumbuka kipindi kile President Magufuli akasema corona hamna Tanzania. Umeelewa? Bwana hatuna corona, hatuna corona. Tukaanza kufanya zile movement nakumbuka tukaanza kufanya show nini. Kwa hiyo nikaanza kupata show. Nilipoanza kupata show nikawa ya rudi mwaka toka mimi naanza napiga zangu show na sisemi sasa kama na mimi na kibunda kwa nikawa mimi natulia. Watu kama tunaishi maisha fulani ya ajabu, yani kwamba hamna communication ndani, alafu yani kila mtu anaweza kama anafanya kitu fulani kama tukio la kumbe. Unajua zile matukio yanakuwa yanaendelea yani ile kwa sababu the moment anapo alikuwa anaenda kwenye zile bata, nikawa namwambia mbona kwa sababu kama tumeuma
Yeah. Use cut.
juzi kwa tumeuma sana, na hata hivyo consideration hizo mambo ya pombe, unaonekana hutaki kunywa pombe, una matatizo kama ya moyo, pressure.
Yeah. Yeah.
Elewa.
So Kovu ni dedication kwa Nai au Kovu imetoka tu kwamba labda watu ambao unataka kuzungumzia maisha ya vijana ambao wanayapitia kwenye mahusiano na shika hizo.
Yeah, that's an interesting question.
Yeah.
Bwana Ghetto Boy.
Ghetto boy, man.
Kitu cha kwanza ambacho nakupa exclusive ambacho hamna mtu yote anajua. Hii ngoma imetengenezwa na Baddest.
Yeah.
Shout out to Baddest for this.
47, huh?
Kwamba nakumbuka hii beat ilipigwa ya kwanza.
Yeah.
Nilikuwa niko na Ruja. Ruja asema hauna drill nini? Yaani Ruja asema je, napenda sana drill.
Yeah.
Nikamwambia Ruja, hii beat kweli? Ah, atakuwa na beat kali wala nyingine.
Yeah.
Baadhi siku akapiga drill no. Ruja ananiambia unaona drill. Kwanza kusikiza. Lakini sasa kesho yake tulikuwa tumeshatoka kurekodi nyimbo nyingine ambayo tumeshafanya na Ruja. Sasa Ruja sasa tutakuwa tunaunda kundi, kila nyimbo tuimbe. Sasa hii drill kwa sababu umependa na kuachia lile la mwanzo na mimi nipe.
Yeah.
Na mimi nichukue mimi kwa Baddest. Huyu atarekodi siku nzima hapa, atataka kutawala session, nipe mimi kwenye simu niende nikaandike chumbani kwa mtu kwenye tour.
Yeah.
Kwa hiyo ile nyimbo nikaandika ile verse. Lakini wakati naandika ile verse nilianza kuandika nyimbo ya kujisifia.
Oh.
Ile nilipokuwa nasikia ile beat ikawa inanipa kitu kwamba hii nataka niseme kitu fulani ambapo nikawa story. Huwezi amini ile verse ya kwanza niliandika tu verse.
Bas.
Umeelewa?
Mm.
Bila kumwaza mtu wala kusema na nini, kama nasimulia kisa. Umeelewa?
Mm-hmm.
Na kesho yake nikaja ndani nikarekodi. Akati na rekodi ile verse, nimemaliza napiga chorus.
Yeah. Mm.
Umeelewa? Kwa sababu unaposema kwa muda ule nilikuwa siko tayari kusema kwamba au mzee kuna kidonda cha mapenzi sijui kovu nini, kwamba naonyesha kwamba bado yaani kwamba bado mimi sijapona, labda sijapona nini.
Mm. Na bado hujapata dawa.
Ilikuwa ni idea yangu kuonyesha kwamba ni theme namlalamikia mwanamke labda kwa sasa hivi labda ananirudia hivi na hivi, lakini maisha yangu iko nizingua.
Yeah. Mm.
Sijui unanielewa vizuri.
Yeah. Yeah.
Sababu ilikuwa nimeshapita muda mwingi nishasahau, yani kwanza pengine nishakutana na heartbreak nyingine hapa katikati ambazo nyinyi hamjui. Umeelewa?
For real, man.
Sababu pengine mimi watu washaniumiza katikati, sema tu hujui. Umeelewa? Yani na maumivu yangu tu mengine, yani mwanamke mwingine tu kaniumiza wewe hujui.
Mm.
Umeelewa?
Mm-hmm. Mm.
Namaliza ile chorus, mlango umefunguliwa, kaingia Chidi Benz saa 3 asubuhi studio.
Yeah.
Sasa huyu ndo unanishirikisha. Nikamwambia mzee, unataka kunibariki verse? Nikampa karatasi, akaandika verse ndani ya dakika 10.
Kamalizi.
Piga lile verse. Umeelewa?
Mm.
Nikaondoka na ile nyimbo. Hiyo ilikuwa mwezi wa 10 mwaka jana.
No more.
Umeelewa?
Uh-huh.
Demo nikachukua ile demo nikamtumia Tojo. Kumtumia Tojo, ananiambia hii nyimbo umeimba maisha yako kabisa nini? Nikamwambia acha miausho, mimi nimeimba maisha yangu vipi? Mimi nimetunga tu nyimbo.
Mm.
Tukabishana sasa, msema kabisa kati nyimbo inakaa kwenye kisa chako hivi na hivi.
Mm.
Mtu wa kwanza kuanza kuniambia nyimbo inakaa kwenye kisa changu ilikuwa iko Tojo. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa nyimbo sitaki kuitoa.
Yeah.
Sitaki kuitoa kwa sababu kila anayemsikilizisha, da mwanangu hii true story.
Mm.
Mtu ananiambia true story, nikaona nyimbo. Kwa hiyo at the time, umeelewa?
Yeah. No.
At the time ile miusho inayojitokeza pale katikati, umeelewa?
Yeah.
Ingekuwa kwa mtu mwingine kwa zile moment za mwanzo mwanzo zile na ile hasira ya first, ungefanya labda diss track ambapo kama unasema unamkashifu mtu, hauna shape, labda sura yako mbaya nini, angalia nyusi zako zile.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni just a message ambayo mimi kama nilivyokuwa nimeilenga.
Yeah.
Kwa maana umeona hii nyimbo watu wengine wanakwambia hii nyimbo inaweza ikasave Kama hiyo diss na inaserve kwa mtu mwingine yote.
Yes.
Mimi nina watu zaidi ya 100 ambao wameniambia nyimbo mwanangu inanihusu kabisa. Umeelewa? That's mwanzo wangu la mwanzo nilokuwa nao lile ndo lina apply.
Yeah.
Lakini moment ile ambayo inajitokeza, mimi nilikuwa siwezi kuandika caption, siwezi kumtukana mtu, siwezi kufanya nini, lakini na kitu mimi ni artist na kitu ambacho naweza nikakidedicate, nikatuma ujumbe wangu ukafika, na ujumbe ukawa huu sio wa kashfa, sio matusi, lakini ambao una mizani, unaonyesha kabisa kwamba mimi nafikiria kwa umakini kwamba kuna mazuri tumefanya, kuna mabaya tumefanya, lakini it's about time kwamba hatuhitaji kufanya vitu kama hivi, umeelewa?
Yeah. Inabidi ufanye jambo. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi na wewe hatuko sawa, hatuelewani, umeelewa?
Yeah, for sure.
Hatuko kwenye mahusiano, umeelewa? Hauwezi kuja kunisalimia na kunikumbatia kama unatengeneza attention kwenye mbele ya kamera, umeelewa eh? Alafu mimi nakuona wewe ni mtu ambaye tabia hiyo unayo, umeelewa? Kwa sababu mara umeenda kwenye, upo kwenye party ya Diamond na Jux, umekaa umeenda huko mbele ya Jux na Diamond, umetafuta nafasi hadi umejisnap pale na Diamond amekushika nini na nini, umeelewa? Umetoka hapo after one weeks, umeelewa? Mimi natoka kwenye show tena unakuja unanihug, unanikumbatia. It's not like that, it's not work like that, umeelewa?
Yeah.
Alafu on top of that, wherever unachofanya wewe na wasanii wengine kadha wa kadha, kumbuka lengo lako unalijua la wewe mimi kuniweka distance na watu wengine ambao unahisi labda mimi nikiwafikia ndo kabla na manufaa kwenye kazi.
Yeah.
Lakini kumbushe kwamba mimi kazi yangu naofanya sanaa, watu wote ambao unaona kwenye music mimi wameshawahi kuniinvite kwenye matukio yao kwa mapenzi yao na kazi yangu mimi ninayofanya, ikiwemo Diamond Platnumz, ikiwemo Jux, ikiwemo labda Rayvanny, umeelewa, ikiwemo sijui Harmonize, unaozungumzia watu wote, kwa sababu sijawahi kujipendekeza, sijawahi kuna nini, nina show love na muda nilikuwa nahitajika wao na respond, nafanya kazi, umeelewa, napata risk, na muda mimi mwenyewe sometimes nilikuwa na jambo langu, si hao watu wananisaidia.
Yeah. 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 Yeah.
Hizi ni media, umeelewa, Wasafi sijui every media, umeelewa, watu wote wanafanya movement, wana support muziki wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kabisa nilikuwa niko makini kuhakikisha kabisa na nimeona akili yake kabisa ambayo yuko nayo kwa the all movement anazofanya yeye, kuhakikisha kwamba mimi kuna watu sio affiliated nao ambao mimi watu hao bado wana manufaa mimi kwenye tasnia yangu, kwenye talent yangu.
Yeah. Yeah.
Maisha yangu mimi sio kuhusiana na yeye tu, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichoamua kwamba watu wote ambao wamewahi kudeal nao au wamewahi kufanya nao issue yote au wamewahi labda kuhusiana nao kuna kasi yote, inapotokea mimi na nafasi ya kufanya kazi, mimi niko nafanya kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Nikitokea na opportunity ya kushiriki, kama nahitaji kushiriki, mimi nashiriki, umeelewa?
Ulikuwa unashiriki, yeah.
That's where Mungu amenibariki na vitu vyangu vingi vimefunguka na nimejikuta naishi vizuri na watu kibao na nafasi ya watu wengine kunijua vizuri, kwa sababu pengine hata mimi nilipokuwa kwenye relation naye watu wengine walikuwa wanijui vizuri, kwa sababu relation pia inakuwa imenifunga, mimi sipati muda wa kujiassociate na watu vizuri, unaelewa?
Yeah.
Lakini it's about time ambao watu walinijua vizuri, wakajua mimi ni mtu wa aina gani, na nikapata riziki, nikapata madini na vitu vingine kama.
Yeah. Yeah.
So situation ambayo ya kusalimiana haikuwa tatizo, lakini situation ambayo nilikuja nika mind ni situation ya kusema kwamba mimi nilikuwa nazuia nyimbo zisitoke, sijui nimefanyaje, sijui yani, unajua zile yani, wakati tu tulisalimiana na mimi nikasema tu interview fresh fresh love salamu, umeelewa?
Za kwake. Yeah. Yeah.
Kwa that's what it is, na ndio maana nikaona naona sasa mimi siwezi kuandika caption, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaenda kuongeza verse ya tatu ambayo inafanya ile summation kwamba iko hivi, umeelewa?
Okay.
Sio utukano, sio kashfa, sio matusi, it's a truth, lakini ndio maana unaona iko affiliated na watu wengine.
Yeah. Sawa, verse ya tatu ilipatikana baada ya hilo tukio au ilitengeneza before?
Yeah, exactly, kwa sababu the time ambapo vitu vilivyokuwa vinajitokeza na zile moment, I was like, yeah man, okay, it is what it is, okay, umeelewa?
Yeah.
Sasa sio kwamba hii kama unajua zile ile sio kwa ajili yako wewe tu, na kwa wengine wote wenye tabia kama ya kwako. So unajua inavyokuwa. Kwa hiyo no, nimeona kimya, kuna ukimya umetawala.
Kwa ni kama onyo fulani hivi.
Kwa hiyo na hicho kitu napenda kwa kuna ukimya, kwa sababu mimi napenda utulivu, sababu nilikuwa naona zinaweza kuwa kelele na zile status na nini.
Yeah.
That's why nilirudisha ile clip ikajirudia kuonyesha the real sense, kwa sababu can you imagine kama ile clip ile angekuwa nayo yeye, labda mimi nimetaka kumshika vile, afu labda amenitoa mikono, wewe unajua angeweza kuitumia, angeongea vitu gani? Umeelewa? Lakini kuna moment ambayo mimi, umeelewa, usiongee kwamba mimi wewe unanipondea, unanifanyia nini, wakati mimi na wewe deep down tunaongea tu vizuri, umeelewa?
Yeah.
Tunatuma maelewano mazuri hadi pale umejisahau, umetaka kuja kunisalimia mbele za watu.
Pengine tunasalimianaga hata Snapchat nini fresh, asalamu alaykum wa alaykum salam, imeisha. Sio mbele za watu kuja kuleta mtikasi ule kama unaweza kuniona kunimiliki mbele like that, yeah.
Kama mcholeshano fulani. Okay, so wewe ulikuwa unazuia ngoma zake kwa sababu anasema moja kati ya kitu ambacho aliona kama unamletea kipigo ambazo hazielewi, ni wewe kuona bana, acha kufu kwanza, ulikuwa unataka afanye muziki.
Sikiza nikwambie kwanza, yeah. Kitu cha kwanza ambacho kinahusiana mimi naye hatujagombana kabisa kuhusiana na mambo ya muziki. Sisi tumeachana kwa mitikasi yetu mingine.
Yeah.
Sawa. Yeye alivyoenda mitikasi ameamua kudecide kuingia kwenye muziki. Lakini akiwa katika kwenye umaarufu wake, akiwa katika kwenye mahusiano, umeelewa? Ashakutana na watu ambao wamemshawishi kwamba baba mzee, unaona Mbarulu anaimba, Gigy Money anaimba, wewe mbona uimbi?
Oh.
Umeelewa?
Oh.
Hizo nilikuwa nakutana nazo muda mrefu sana. Na nilikuwa ni mjinga tu kwa kuona wenzio, kwa sababu kitu alichofanya Mbarulu au Gigy Money sio kama unaweza kufanya.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni pressure ambayo za miaka mingi ambazo kwa akili yake nilikuwa siwezi kumwaza kama zinaweza zikamwingia kama zikawa pressure kabisa real. Kweli naye akajiingia kwenye ile pressure, kwenye ile kitu akafanya.
Yeah.
Sawa. On top of that, umeelewa? Uwezi umeenda kuandikiwa nyimbo mbovu.
Oh.
Alafu shemeji yako Master of Flow Country, shemeji yako Young Lunya, shemeji yako Conboi, umeelewa? Boyfriend wako Moni Central Zone.
Oh God.
Alafu uende kupiga flow mbaya. Utoe nyimbo kwenye jamii, umeelewa? Sasa haikubaliki. Kantiza ashaye kumwambia kwamba sasa sikiliza shemeji. Sasa mimi mwana wewe boyfriend unasikia? Umeelewa bwana wako mimi ananiambia kitu. Umeelewa? Hawezi kuninunia, hawezi kunikasirikia. Leta hilo beat kwa Master of Flow.
Yeah.
Niandike mimi hilo dude. Uchane. Umeelewa? Kwa sababu sasa utataka kutuaibisha na mashemeji, yani uchane vibaya, si tuanze kufumba macho.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo ndio kitu cha kwanza. Yaani mimi nakaa nao muda wote, miaka 5 hujawahi kuniambia wewe msanii.
Alafu afanya ngoma.
Alafu nakuja nasikia tu umerekodi. Alafu umerekodi, umejimbo mbaya.
Oh, so kweli. Ah.
Kwa mimi nimeshangaa nimeshinda ku comment wala ku like.
So
Umeelewa? Unaonekana mimi nimekunja. Umeelewa? The moment hiyo anaenda kushoot ile video na zile simu zilikuwa zinaendelea, Sanja yeye mwenyewe amejistukia mwenyewe kwenye moment zake alipokiangalia kwenye mizani. Kwa sababu mwisho wa siku watu walikuwa wanamsaidia kufanya hizo project ni wanangu.
yeah.
Kwa hiyo watu wengine wanafanya tu kama masiara. Lakini imetokea mimi leo ishakuwa tumeshakuwa bifu, yani umeshakuwa kuna zama zinaendelea mitandaoni.
Yes.
Kwa hata wenyewe maniga wenyewe wanaona tena kama shemeji tena tulikuwa tunafanya netu for fun, sasa tena imekuwa tena majanga. Kwa mtu mwingine anapima tu anaona wewe mtu mwingine anaona bwana muone mimi bwana ndio. Umeelewa?
Yeah.
Au mtu mwingine ambaye mimi alikuwa ananisupport mimi yuko naye mwingine anaweza kuona mimi bwana naye mimi mwanangu mimi muone inabidi nimkatae. So unaelewa?
Yeah.
Sababu tayari imeshakuwa separate ways.
Yes.
That's what happened. Kuhusiana na watu kama walimkataa sijui kwenye video, sijawahi kumwambia mtu amkatae kwenye video.
Mm. Okay.
Wala kusema nyimbo, nilishangaa kwamba oh nyimbo. Yaani nimeshangaa tu nyimbo, he?
Mm.
Umeelewa?
Na.
Sijawahi kushirikishwa kwenye mtikasi wowote. Na hata tunapoachana sijawahi kuwaza kwamba mtu atakuwa msanii.
Uliona tu cover.
Kwa hiyo nikaona kwa msanii nikajiuliza, ha? Nikaona kwamba ni nyimbo ni ile ile tena. Just one song bro, ambao ndio ilikuwa imemsababisha ile pressure yote nini lebo nini.
Oh. Mm. Mm.
Nafikiri baada ya ile nyimbo uliona kuna nyimbo nyingine.
Mm. Da.
Ilikuwa ni nyimbo moja.
Da. E bana, noma sana. Kwenye kovu umezungumza kwamba kwenye issue za kutoka na mabigi na nini na ni watu fulani hivi, unajua watu fulani wazito na issue kaa hizo, na of course kulikuwa na hizo story kwamba naye alishawahi kuhusishwa labda kutoka kimapenzi na Diamond, so watu wakahisi labda yo man, labda Mnyamwezi umeona, sasa haiwezekani, hatuwezi kwenda kwa mfumo huu. Kwanza kuna ukweli kiasi gani kwenye hiyo story?
Mimi kwanza mimi habari ya story za mitikasi hiyo kama mimi hamna mtu akaja kuja siku ya kuniambia wala mitikasi kama hivyo nini na nini. Mimi mitikasi hiyo nimeona labda yeye ndo anataka kusema hivyo.
Alright.
Umeelewa? Kwa sababu hata kama umefanya kitu hapo umetoka na mtu hapa hata mchongo na yenyewe hujakiki hadi wewe ndo useme kwamba basi sijui mimi nimefanya nini na nini na nini.
Mm. Mm.
Sasa hiyo tena inakuwa shughuli nzito. Umeelewa?
Yeah.
Alafu ndo maana nakwambiaje, mimi siwezi kuacha kazi kisa demu.
Mm.
Nikienda kwenye kazi sikosi demu. Umeelewa? Umenisoma? Sababu mimi nikidondoka zangu kwenye ma festival au sijui Wasafi wapi. Umeelewa? Naweza kukutana na mrembo mzuri tu hapo Arusha au Mwanza.
Mm.
Sasa kwa nini nijipotezee nafasi yangu au mimi kwenda kupata kutana na mrembo mzuri Arusha au Mwanza? Kwa sababu tu kwamba nilikasirika na mapenzi ya nyuma. Kwa hiyo ndio maana nakwambia yani wherever happen is what it is, umeelewa?
Mm. Yeah.
Shiriki na nani na nani, watu wote mimi nafanya nao kazi.
Mm.
Kama ni kweli sio kweli.
Yeah.
Umeelewa? Mimi mwenyewe kuna watu kibao wanaweza kuwa ni mind tu kwamba unaona mbona kama shatoka na mtu wangu.
Kinyamwezi.
Umeelewa? Alafu na mimi sijui wala nini. Umenisoma?
Kwa hiyo yani hiyo ni yeye anajua, ni wao wanajua, ni hivyo ni kazi, umeelewa?
Yeah.
Haya mambo hapo, umeelewa? Mtoni watu wana mahusiano, watu wanatoka kwa huyu wanaenda kwa huyu, umeelewa?
Yeah. For sure.
Whatever happen, lakini unamkuta Drizzy yuko zake na Chris Brown wamerelax zao kinyamwezi.
For real. Oh. Yeah. Wanaenjoy maisha.